Tunachotaka ni nini? Ninataka wananchi wa Bukombe, ninataka wananchi wa wilaya hii na Watanzania wote, mwaka huu tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Amka nyumbani. Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba tarehe 27 itakuwa siku ya mapumziko kwetu wote, na siku hiyo imetengwa maalum kwa ajili ya kazi moja, kupiga kura. Nataka niwaombe wananchi wa Namonge, tarehe hiyo mhamasishe kila mmoja tukapige kura kwa wingi. Kama tumejiandikisha watu 200,000 wilaya yetu ya Bukombe, ningependa kuona watu 200,000 wamejipanga kwenye mstari wanakwenda kupiga kura, tukachague viongozi wetu. Tunataka tuufanye huu uchaguzi kuwa uchaguzi muhimu. Serikali yetu inatengeneza uongozi kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya chini kwa watu walio karibu na wananchi, mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji. Kwetu sisi ni kiongozi muhimu, hatumchukulii kama kiongozi mdogo. Na ndio maana uchaguzi huu mtaona sisi serikali nzima tumeamua kwamba tuusimamie kwa haki ufanyike, wapatikane viongozi watakaojibu shida zenu wakati wote. Serikali hii tunayotaka kuiongoza ya mitaa, tunataka iwe serikali inayojibu matatizo ya watu, inayozungumza shida za watu, inayowasikiliza watu wakati wote, ijihusishe na taabu na shida za watu na itatue shida zao. Na haiwezekani serikali hiyo ikapatikana kama hamtajitokeza kupiga kura. Nataka niwaombe watu wa Namonge wote tujitokeze siku ile, twende tukapige kura. Na tukifika kwenye kituo usihangaike na maneno mengine. Panga mstari. Ukisha kupanga mstari, nenda kwenye daftari, utakuta jina lako, utakuta mawakala wamo wa vyama vyote, wa CCM utamkuta na wa Njonginjongi utawakuta. Usihangaike nao, wakala wako yupo. Angalia jina lako, piga kura yako, ondoka kwenye kituo, subiri matokeo jioni. Matokeo yatakapotoka tujiandae kushangilia, kwa sababu sisi tumekubaliana na tumejipanga kushinda. Tushinde na tuchukue vyote. Wananchi wote waende wakapige kura. Kama hatutapiga kura, tutakuwa tunajipunja wenyewe, kwa sababu hii ni haki yetu ya kidemokrasia. Demokrasia ya nchi yetu ni ya uchaguzi wa kupiga kura. Nataka niwaombe wote tarehe 27 twende tukapige kura.